Mimi naitwa Musa Daniel Marubalo, ni mkazi wa hapa California. Mimi ni mmoja wa wamiliki wa asili katika maeneo haya. Tunahujumiwa na halmashauri maeneo yetu, wanaletwa watu kutoka jiji wakidai kwamba wamepewa vibali na jiji kuja kujenga, wakati sisi hatujalipwa, hatujafanyiwa tathmini. Wanapokuja hao watu, tunapowazuia tukienda kule halmashauri, sisi tunaonekana hatuna haki, wakati ni maeneo yetu ya asili. Tunachotafuta sisi hapa ni haki yetu, maeneo yetu turudishiwe, tuendelee kumiliki kiasili kwa sababu ni maeneo yetu.
Ila sisi kama sisi wamiliki wa asili hatuna mgogoro wote na mtu na tunafahamu mipaka yetu, ila huyu waliyemleta jiji ndiye aliyekuja kutuletea matatizo. Sisi kama sisi hatuna tatizo wala hatuna shida. Tunaomba nini kwa mkuu wa wilaya na kwa nini tumefika kwa mkuu wa wilaya? Tunaomba tupimiwe upimaji shirikishi ili kila mmoja amiliki eneo lake kulingana na jinsi alivyonunua.
Mwaka 2021, tokea hiyo 2014, 2021 akaja mwezi wa 8, akaja mtu mmoja akasema, bwana wewe ni wa hapa, mimi naanza mbele yako, akaonyesha kwenye ule mpaka wangu wa asili kuja kuelekea huku ndio kiwanja chake. Nikaambia sawa. Haikupita wiki mbili wiki tatu, baadaye nikaja nikaambiwa kwamba mimi nilipojenga hiyo nyumba mpaka naambiwa 65, nikaambiwa 64 na jiji. Sasa imesomeka 65. Kwa maana mchoro unaanzia mbele kule. Kwa hiyo hata mimi nimejenga tena kwenye ya kwake. Sasa tokea awali wakati amekuja nilimwambia kwamba mimi nafahamu hapa kuna wenyeji, wewe sio mwenyeji. Sawa? Wewe umepata. Sasa ana namna yake ambavyo kwa ameeleza kwamba amepata jiji na alikuwa ameniambia ana kibali kabisa cha ujenzi, kapewa jiji. Basi katika kuongea kule akasema ila kwa kuwa wewe umejenga, mimi nadhani hata nikija kujenga jiji itabidi mimi wewe siwezi kukubomolea. Imeenda imerudi, nikamwambia basi sawa, wakishaamua jiji tutaona namna gani ya kufanyaje ya kusolve. Ila sasa mbona na mimi mnaponionyesha na eneo langu kutokana na zile mita sasa, maana si nimechange ile ramani. Ina maana sasa kule waliponionyesha, ina maana tena kuna watu watatu. Ina maana sasa ile hati ninayoimiliki ndani tena ina maana kuna watu wangapi? Watatu.
Lakini leo niliamua kuja na wataalamu wa ardhi kama ambavyo niliahidi kwamba nisingependa mgogoro wa ardhi kuongelea ofisini. Maana nikiwa ofisini mzee hata alivyokuwa anajieleza nilikuwa sielewi kabisa. Imekuwaje hati juu ya hati? Imekuwaje amenunua na mtu mwingine anamilikishwa kwa mujibu wa sheria? Sasa mgogoro tumeupata. Sasa nipeni nafasi. Nipeni nafasi niielekeze halmashauri yetu ya Jiji la Mwanza chini ya mkurugenzi, na ninawapeni muda wa siku 7 mlete wataalamu wa ardhi waje kupima upya hapa. Wapaangalie vizuri, wapapime upya, kila mtu apate haki yake. Kwa sababu tayari wakati mnatoa hati palikuwepo na watu wengine hapa, na kwa sababu hati namna zilivyopangwa zimeleta mwingiliano kati ya kiwanja na kiwanja. Ili kusolve tatizo hili la ardhi katika eneo hili, lazima hati ziangaliwe tena upya. Maana ukiangalia kiwanja namba 164 na ukiangalia kiwanja 165 na tujaenda viwanja katika namba zingine, upo kabisa uwezekano mkubwa sana kwamba viwanja hivi kuna mwingiliano mkubwa. Na vikiendelea kukaa hivi, na kwa sababu watu walishakaa na watu wameshajenga, maana yake nini? Mtu ana ardhi lakini haimiliki. Sio, umenielewa maana yake? Mtu ana ardhi lakini haimiliki kwa mujibu wa sheria, maana kiwanja chake kimeenda kumegwa na hati ya kiwanja kingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, sheria inataka mtu mmoja amiliki kiwanja kimoja, sio mtu mmoja wachanganye viwanja.